Tufanye kazi hii ya kupanda miti. Tulianza kampeni yetu pale Singida, tukatoka Singida tukaenda Iramba, tukaenda Mkalama, na sasa leo tuko hapa Ikungi na baadaye tunakwenda Manyoni. Ndugu zangu, zoezi hili la kupanda miti ni zoezi lenye baraka. Kwa niwaombe ndugu zangu, jambo hili ni jambo la msingi, tulisimamie kwa nguvu zetu zote. Miti hii tunaipanda kufata pale penye beacon ya mwisho wa mpaka wa barabara. Kwa niwaombe sana tuhakikishe tunapanda kufata beacon ili tuwe na mstari mmoja all the way mpaka tunapoenda kukutana na Igunga. Maana yake ni nini? Tunaweka mark ya mkoa wetu wa Singida. Nimeambiwa hapa kuna ng'ombe. Mimi natoa maelekezo. Wekeni sheria ndogo. Ng'ombe anayekula mti wetu tumpe faini ambayo hawezi kurudia. Ukitaka watu watii sheria, lazima waone gharama ya kuharibu mti ni kubwa kuliko kuacha kuharibu. Kwa hiyo tuweke sheria kwamba ng'ombe akikamatwa ambaye amekula mti wetu tumpige faini kubwa ya kutosha. La pili, nimeambiwa Isuna mnakata sana miti kwa ajili ya mkaa. Naomba afisa misitu na afisa wa mazingira, fanyeni kila linalowezekana kuzuia uchomaji wa misitu hapa Isuna. Diwani, nisaidie sana. Hatuwezi kuwa tunapanda watu wengine wanakata.
Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Ikungi kwanza kukushukuru. Leo ni siku ya mapumziko, lakini umeweza kutufikia katika kutekeleza maelekezo yako ambayo uliyatoa pindi ulipoanza kazi katika mkoa wetu wa Singida. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakumbuka ulituagiza tuandae zoezi la upandaji miti kiwilaya na leo kazi imeanza. Niko mbele yako, cha kwanza kukuhakikishia katika zoezi la mwaka huu la upandaji miti milioni 1.5 tutajipanga, uongozi wa wilaya kushirikiana na halmashauri pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia mnyororo wetu wa kiuongozi kuanzia kitongoji, kijiji, kata, tarafa kuja wilaya, kuhakikisha tunatengeneza maelekezo mahususi ya kuhakikisha tunakuwa na modo yetu ya kiwilaya ya kusimamia miti hii. Sisi hatutakubali tupande miti alafu miti ipotee ife. Kwa hiyo tutarudi uongozi, tutajipanga na kuweka maelekezo. Niko mbele yako kuwaomba sana viongozi wa vijiji, vitongoji na kata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yote haya yanawezekana. Tunaweza tukapanda miti, tukailinda, tukaitunza na miti ile ikakua, kama wote tulioko hapa tutakuwa tuna utashi wetu binafsi kutoka mioyoni mwetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwamko wa upandaji miti katika wilaya yetu unazidi kuimarika mwaka hadi mwaka kutokana na wananchi kupata elimu ya kuhifadhi mazingira kwa njia ya kupanda miti ya aina mbalimbali kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2020 hadi 2022 wilaya yetu imepanda jumla ya miti 1,405,000 kama inavyoonyeshwa katika jedwali. Katika msimu wa mwaka 2020-2023 wilaya ya Ikungi inatarajia kupanda jumla ya miti 1,500,000 katika maeneo mbalimbali ambapo mpaka kufikia tarehe 20 mwezi wa kwanza zaidi ya miche ya miti 55,000 imesambazwa na kupandwa katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Ikungi na zoezi la kusambaza miti hiyo linaendelea. Leo katika siku ya uzinduzi wa upandaji miti kiwilaya tunaadhimisha kwa kupanda miche ipatayo 4,500.